Hey, watu wangu, watu wangu, mkoaje? Mr. Sam hapa. Ya, kuna dem fulani manze amekuwa huku 29 years, but zisiku surprise. Kuna watu wamekaa huku 45, 50 years. We, huyu amekaa 29 years. My goodness. Na hiyo 29 years, watu wangu, next year ndio anarudi Kenya for the very first time. We, sio mchezo. Hivi ndio kulienda. Alifikaga huku, akaingia shule, akang'ang'ana na shule, international student. But zile demands zilikuwa Kenya za ma school fees za mabro na nini nini, mashida mob mob, buda hakuwa na feel poa. Ah man, ilibidi ame quit shule katikati. Miaka 2.5 ikaenda hivyo. Kuquit shule katikati, akaamua tu achape job, achape ndio bro yake na sister yake wamalize at least high school na waingie college. Manze akang'ang'ana, mwaka ingine ikapita, ingine ikapita. By the time dem last born sasa amemaliza high school, ameingia college, hapo sasa ndio bro yake alianza kusaidia venye alipata job. Na hapo sasa ndio dem alipata ka break kadogo, but budake alikuwa na kaugonjwa fulani, kila saa dialysis, dialysis. Ilikuwa ngori. So bado demands ilikuwa high. Madhake pia si ati mtu alikuwa tu sawa na job or anything, alikuwa most of us hana career, alikuwa housewife for the very long time, but alikuwa na kajob fulani akakuwa kanamlipa poa. Msichana alihustle, alingoja mpaka sistake akamaliza shule. She was 6 years in America venye sister amemaliza shule. Msichana alienda tu anachapa ma CNA doubles for that 6 years. Akamalizana na story ya home nini nini. Kabla arudi, alirudi akaingia community college. Akasema yeye anataka kudu nini? Nursing. Najua nursing ni life saver, mnajua hivyo. So akaingia na akaanza prerequisites. But ile kidogo kidogo akapata ka opportunity kabudake kukam kutembea huku. Beshte yake alikuwa na wedding na akamwambia ni aje, naweza invite budako, naweza invite bro yako, naweza invite sis. Akasema hivyo, wacha tujaribu. For msichana ameingia shule, mnacheki. So analipa shule lakini analipa in-state. Hapa kitambo kawe hauna pepa za huku, kuna venye ungelipa in-state bado na mchoro mchoro na mchoro mchoro. Nimemwambia hivyo mara kadhaa. Siku hizi ni almost next to impossible, utaingia kwa ngori. So akaingia community college, but opportunity katokezea. Kutokezea. Ayayayaya. Buda akapewa visa. Bro akapewa visa. Sizi yule mdogo ndiye alinyimwa. Mother alirudishwa but akaambiwa arudi baadaye, but hakuenda pamepata visa. Buda na kijana ndio amepata visa. Na ujue hizi ni zile enzi. Ukipata visa ya huku, si ati we ni visitor lazima urudi home. Sasa ndio lazima ukiwa visitor, sasa ukikuja hapa kaa visitor man ni tricky. Unaweza kaa na upige manuva. Utatoboa somehow, but ni ngumu, lazima ukuwe na best yako anakupenda na anakutrust, ako willing kukusupport, especially wapi? Mahali kaa Seattle hivi, si state zingine hivi hivi. But hiyo time unaingia hapa kaa visitor na uko chonjo, unaanza shughuli, unapangiwa mikakati hapa na maboys na madem, unaingia laini mbio mbio. Haikuwa ngumu, so hata watu wako wanakataa kusaidiana. Hata mtu anakuhost vizuri, juu anajua huyu nikimhost ni advantage kwangu, nitakuwa na rafiki mwingine tena mwenye ninajua nimemsaidia. Mimi nimehost over 25 people kutoka nikuje hii America. Haya. Anyway, ikabidi tiko itafutwe. Ai, tiko haiko, tiko mbili. Ah, ngori. Ah, noma. Anyway, imebidi aquit chuo. Ilibidi aache chuo tena. Hata kumaliza semester moja.
Ilibidi aache chuo. Buda na kijana wamepanda ndege, ametuma ticket, wameingia. Kuingia si ni kuwa host. Kuwa host ni pesa. Unaingia shule ya nani? Oh, sijui driving, oh, sijui nini, watafutiwe hii, watafutiwe ile, waende ka state fulani wapewe ile namba fulani. Mnaniget kenye namaanisha? Wakienda warudi, watafute hiyo license nini. Mwaka ingine na ingine imepita, ndio wamesettle. Ndio huyo madhe amepata visa finally, ameingia. Buda ashapata pato kivyake na anachapa job. Kijana ndio huyu ashang'ang'ana, ameingia shule, ameenda state ingine juu amepata mabeshte wake huko anaweza msaidia. Sistake ndio huyo baadaye ndio aliingia. Baadaye kabisa. After madhe ameingia, amehost madhe, madhe alihostiwa na bwanake. Juu alikuwa hapa, Caesar akaingia, yeye ndiye alimhost. He, msichana akaona ya miaka 8 ndio hii imeenda. Haya, ya, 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 miaka 8 imeenda. Kidogo kidogo bro yake ameoa. Ameoa mrembo, amebatika mrembo, ameoa mrembo Mkenya, ana makaratasi zake. Pap, akafailiwa na akaanza kurudi home. Kidogo after kufile, huyu na yeye demu wetu, unaona amegonga 8 9 years sasa. Amesema sasa hata sirudi shule. Wacha nitafute mtu anisaidie. Si mnanielewa kutafuta mtu wa kusaidia ni aje? Akalipa mtu, akajaribu. Huyo mtu of course, ukiwa dem uambie mtu akusaidie na hizi vitu, saa zingine lazima umsaidie na cargo. Ukikosa kumpe cargo anaweza akakumess. Huyu mrembo wetu alijipata hiyo position, akasema wacha hizo papers ziharibike. Alifile, kufile in between. Jamaa akaharibika, akaanza kutaka kuoa huyu dem by force. Dem na yeye akaambiwa na wazazi, si uko na sisi hapa nini, mbona huyu tena akufanyie hivi? Walilenga hizo pepa. Hiyo time unalenga pepa na hakuna mtu anakufuata. Ilikuwaga hivyo. Ilikuwaga hivyo. Hakuifuatwa na mtu. Hey, my friend, 10 years, 11 years imepita. Hiyo ilikuwa kung'ang'ana kutafuta hizi mapepa. Kidogo sister yake mwenye ashaingia amepata mtu na akapata pepa zake. Ayayayayaya. Yeye ndio bado amebaki nyuma na yeye ndio firstborn. Inaitwa the sacrifice of a firstborn child coming to America. Haya. Ako sawa. Brother yake hata ashaanza kurudirudi home, ashaanza kujipanga, amepata child number 1, child number 2. Sis ndio huyo ameolewa, amepata baby number 1. Huyu dem kidogo amepata Charlie. Charlie alikuwa tu mpoa siku za kwanza. Huyu sa dem mwenye amehost kila firstborn. After 6 months jamaa ameanza kumcheza. Heartbreak. Heartbreak. Okay, alikuwa na machali mbeleni hapa na pale, lakini ilikuwa heartbreak mbaya. Karibu imuingilize depression. Ilibidi ahame kwake, akaenda kuishi kwa wazazi. Depression venye ilimgonga juu ya huyu chali. Thank God wazazi walikuwa huku. Alikaa kwa wazazi 2 years. Ndio hiyo 14 15 years imeenda kufika. My friend, after 2 years msichana kwanza akalay back juu akaona hey, nimeharibu hapa, hapa kumeharibika, mapepa zimekata. Akasema wacha ni chape chape job nijisort back nirudi kwa pato yangu. 2 years zimeenda, amerudi independent tena. Kilikuwa kimemramba juu ya jamaa, akakuwa dependent. Kaa angekuwa bila wazazi huyo angekuwa homeless. Kuna mademu kuenda homeless, kuwa homeless juu ya heartbreak, ama hata kaa ni heartbreak, maybe endi amejitoa kwa relationship, but anajipata alikuwa na depend na chali yake too much, anajipata hata hawezi rent nyumba. Hivyo ndio huyu dem alijipata, although yeye alikuwa very independent, but heartbreak ilimweza akashindwa na kuchapa job. Hey, ndio by the time amerudi kwa pato yake tena, sistake amebuy nyumba, bro yake walibuy nyumba kitambo, amemove, wako out of state. Sistake ako hiyo hiyo state, wamejipanga na hazi yake, watoto wameanza kuingia. Madhe na buda wameamua wapi? Chui Seattle. Wamepanda Seattle, wamesema pale kuko na many Kenyans type yetu, kwa Wasapere wamejaa pale, wakasema wacha tuende kung'ang'ana huko na maanko zenyu wako pale. It's happier for them. Na ni kweli, it's especially kawe ni mtu kona relatives Seattle wengi na mnapendana, mnajuana. Enda ukaishi huko, job ziko, acha kukaa huku lonely, lakini ina depend na relationship yenyu. But hiyo mimi sipendi kumove in a different location unless nina move because of a very strong financial benefit yenye inaweza change life yangu, ama something that will change my life, not necessarily financial. Saa zingine watu move too much for no good reason. But anyway, we watu wangu, 19 years zimefika, 20 dema anachapa CNA zake, 21 years, 22, 23 years, 24. Hey, familia yake Buda na Madhe wameshajipanga Seattle na wakabae nyumba na wakaiuza na wamerudi Kenya. Kenya wamerudi, wameenda kujiendeleza huko, wamejipanga huko mbaya sana. Firstborn bado ameng'ang'ana. We are talking about 27, 28 years now. Huyu mrembo amebaki hivyo until the other day amejipata na mzungu. Mzungu anadu job na gava. Mzungu ni prominent manze, mzungu ni mdosi. Mzungu amependa huyu msichana wetu mbaya, amemluba mbaya. Mzungu amesema ni pepa. Ha. Ndio ujue mzungu na rangi nyeupe na nyeusi different. Hata mkienda pale interview different. Ukienda msichana akiolewa kwa mlami, mlami anajinauo na ni mdosi. Life yake uchange vibaya sana. Mzungu na privilege yake, ogopa. Siku moja nitamuexplainia white privilege venye iko. Unajua, wacha nikuchukulie msichana wa 50 years right now na African American na msichana wa 50 years mzungu piwa. Msichana Muamerika mzungu piwa 65 70 years ago, grandpa yake alinunuaga nyumba. Maybe alinunua $100,000 mahali hakukuwa redlined. Kama mnajua redlining ni nini, ni ile mali wazungu walikuwa na buy but mablaki hawakuwa na buy. Kama kitambo ulibuy nyumba pali hakukuwa redlined, hiyo nyumba later on ungeiuza hata 1 million. Huyo mzungu maybe akauza nyumba sasa, mama yake akauza hiyo nyumba maybe 10 years ago a million. Do you know huyo mzungu saa hii ako debt free, maybe ameenda college amelipiwa yote. Huyu mzungu hata hako debt free, ako na domob sana kwa account ama ako na business, alipata capital noma sana juu ya from redlining to Jim Crow laws zina affect even mzungu saa hii ako 50 years old. Utaona mzungu ako in poverty, mblaki ako in poverty, mzungu ako in a best, ni millionaire. Not because akili ni different, but because of white privilege. I hope nime explain kidogo. Siku moja nitaimake episode nimuexplainie redlining ni nini, Jim Crow laws ni nini, nimuexplainie venye kulienda, venye freedom yenye ilipiganiwa 1964 Martin Luther, hiyo time haikuwa freedom kabisa, kulikuwa venye prison systems work. Nitachapa ka episode kako. Huyu in a nutshell, life ya huyu mrembo wetu imechange. Imechange for good. Huyu mzungu wake ako na nyumba sijui kaa ngapi, zingine ameinherit. Next year anarudi Kenya, pepa zake ziliingia. Mzungu ni veteran, amechapa soldier over 20 years, anapata do yake, na mzungu ni myang, ako 40 sijui 9. Mzungu niko nyuma yake kidogo kimiaka, yeye asha Asha retire with some great honors juu amekuwa out there na alikuwa very senior. Na ameinherit kwa wazazi na kila kitu. Bibi yake amehappen, amesema huyu bibi, of course alidivorce, alikuwa na bibi mwingine, akapata Mkenya wetu. Next year ndio wanaenda home after 29 years of struggle. This girl is going to Kenya. Na finally vitu zime come through, man. Guy, America. Na najua kuna mtu pale Kenya maybe umjudge, huyu msichana alienda US hata hajairudi. Angalia mabradha wao wamejenga, juu bradhake amejenga home, sistake amejipanga na bwanake. Wazazi walikuja na wakajipanga na wakarudi. Yeye sacrificial lamb. Mpaka leo ndio amebahatika venye amesaidika, hata unashindwa juu kesi yake ilikuwa deportable bana. Kesi yake ilikuwa mbaya. Lakini watu wangu, saa zingine ukiolewa na the right person ina make all the difference. Ama acha tuseme tu, si kuolewa tu, acha tuseme Mungu akiamua leo ukioga uso ukiamka, hiyo maji ya kuoga uso inaenda na shida zako zote kwa sewage system. Mungu akiamua hivyo, kama kweli Mungu huamua hivyo sometimes, hopefully ye huamua hivyo. Mi hujua, mi hubelieve Mungu aliset system, na venye aliset hakuna mwenye blessed more than the other. Kenye kinakuangukia kinakuangukia, kenye kikuangukii shauri yako. The rain huwa ina rain to poor people and to rich people. So mi wasiamini ati Mungu amedetermine steps zako. How about kale katoto ka Somali kanakufa hapo kakiona kanaanza kukuliwa na vultures kakiwa alive. Huyo Mungu alikuwa amepanga huyo mtoto afanyike hivyo? Saa zingine religion hutudanganya. Ndio namwambia Mungu wako anafaa kuwa very personal. Usidanganywe na watu. Anyway, hivyo ndio iko. This is a story to encourage some of you wenye mmekuwa kwa mangori. Your good moment may not come now. It might come a year from now, 2 years from now, 10 years from now. It may not come here in America. You might end up going back to Kenya and it might come there for you. You never know. Unaweza jipata umeolewa Canada tena umepatana na bahati yako Canada. You never know. Just don't give up. Watu wangu. This episode is brought to you by Jambo Nairobi. Endeni kwa channel ya Jambo Nairobi. Ehe. Iko owned by some very good people of mine. Endeni hapo msubscribe kwa hiyo channel. Nitaweka link hapa down. But watu wangu, this is Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society. Na nimetoka watu wangu, shukran.